Alex Jekela ni meneja masoko wa kampuni ya Alphard, kampuni ambayo inajihusisha na uuzaji wa bidhaa za vilainishi kwa maana ya lubricants zote za magari, za mashine pamoja na migodini. Vilainishi ambavyo tunaviuza ni pamoja na engine oil ambazo ni petroli, diesel pamoja na diesel turbo. Lakini pia tuna gear oil kwa ajili ya magari makubwa, tuna ATF, pia tuna MTF, hydraulic, grease pamoja na mafuta ya breki. Alphard ni kampuni ambayo sasa hivi tuna zaidi ya mwaka mmoja toka tumeanza na karibu maduka yote Tanzania nzima. Yes, nawashukuru sana waandishi wa habari na kwa furaha kubwa napenda kuwatambulisha Bwana William Limo maarufu kama Billnass msanii.
Rudia tena, kumbe unalijua jina lake. Umeona? Nyie nakwambia ni huyu namjua Limo. Limo nani? Umeona?
Anaitwa William Limo maarufu kama Billnass msanii, kama ndo brand ambassador wetu kwa mwaka 2025.
Mchaga huyu wa nyumbani.
Lakini pia Dotto Keto maarufu kama Dotto Magari kama brand influencer wa kampuni yetu ya Alphard.
Ndio kampuni yetu Alphard. Kampuni kubwa kabisa jamani, mnaiona kusambaza oili dunia nzima. Hii hapa. Moja ni nguvu, tengano ni udhaifu. Jamani, Alphard ndo kampuni yetu kubwa, ndo jambo letu la leo hapa ndo tunalizindua. Jamani, wanahabari, nashukuru sana kwa kuwepo wenu na ujio wenu. Leo tumekuja kulitambulisha jambo letu kubwa kabisa la kampuni yetu Alphard. Hii kampuni mpaka sasa hivi takriban tuna mwaka mmoja. Na bahati nzuri tayari tushatembea mikoa yote, tuna mawakala yetu. Kwa hiyo tumekuja kuitambulisha. Alphard ndo habari ya mjini jamani. Oili iliyonyooka, oili iliyopimwa, oili yenye vilainishi vyote, tuna magrisi, tuna manini. Yaani vitu vyote vya magari ya service. Sisi ndo tumekuja kwa kiki kwa safari ya 2025. Alphard ndo kampuni kubwa kutambaza oili dunia nzima. Ndugu yangu naambiaje?
Mbeleni naitwa William Limo almaarufu kama Billnass. Niko hapa kwa ajili ya Alphard, kampuni ambayo inajihusisha na vilainishi vya magari kama engine oil, gearbox oil. Kuna oil za aina nyingi za magari madogo, makubwa, ya kati, magari ya abiria, magari binafsi. Kwa hivyo mimi binafsi nimejiridhisha kwa sababu nina vyombo vingi vya moto ambavyo vinatumia oil.
Wameiona Land Rover pale milioni 400.
Kwa hiyo
Milioni 400. Sio kwanza Alphard Land Rover yake mmeiona, mlikuwa mnasema na habari. Pigeni makofi kwanza.
unaona.
Kubalini, wewe unayo. Hata ukifa msiba wako shukuru na rafiki anayo huyo hapa Billnass leo. Atakuja msibani.
Kwa hiyo Dotto ni mtu ambaye anadili na gari kila siku, anajua vitu gani muhimu na bora vinavyohitajika kwenye magari, kwa sababu jina lake la mwisho ni Magari, Dotto Magari.
Alphard habari ya mjini.
Kwa hiyo ukiona mpaka Dotto Magari anaungana mkono na mimi kwenye jambo hili linalohusiana na vyombo vya moto, ni jambo jema kwa sababu tuna uhakika na kile ambacho tunakuletea mbele yako. Product ni bora kabisa, lakini ni oil ambayo haiwi recycled. Yani sio oil ambayo kama oil zingine huwa zinakuwa zimeshatumika, wanazirecycle tena, wanarudisha sokoni.
Kama za watu Fudenke
Lakini hii ni pure, ikishatumika inatengenezwa nyingine tena mpya kabisa. Unajua watu wengi mnanunua gari zenu kwa gharama kubwa. Kwa hiyo swala sio kununua, ni kulimaintain pia. Kwa hiyo Alphard inakurahisishia kuongeza uhai wa gari yako kwa kuimaintain, kwa kuweka oili bora ambayo itafanya vyuma visisagike. Ukiona ni oili ya kilomita 5,000 ujue ni 5,000 kweli. Gharama yake ni nafuu na kwa sasa inapatikana Tanzania nzima. Yaani utumie oili ambayo
nzima. Nyinyi wana habari, nyinyi si mnamiliki magari, mje mchukue oili. Wewe Roger, si umekopa gari? Unakaa Madale.
na natakupa ofa nzuri kabisa. Zinapatikana kuanzia lita 1 sio mpaka pipa zima unaweza kununua.
Mje. Nyinyi wana habari, wote mnanunua magari hela mnazo.
Na mimi kujiunga na Alphard sijajiunga tu kwa sababu ya kuwa balozi, bali nimejiunga kuhakikisha tunaenda kuwasaidia Watanzania wengi ambao wamekuwa wanaambiwa tu oili hii ndio nzuri, bei hii, bei hii, lakini hawajui kwa nini oili hii ni nzuri na hii sio nzuri. Kwa hiyo sisi tutakuwa tunatoa elimu kwa nini utumie Alphard na sio oili nyingine, na kwa nini hii ni bora kuliko oili nyingine. Gari yangu mimi nime drive kwa kutoka South Africa mpaka hapa ni kilomita 5,000. Na kilomita 5,000 gari ukitembea lazima ufanye service. Kwa hiyo ilipofika hatua ya kwanza nimefanya service na hapa, na gari ya gharama kama ile huwezi kufanya service ya kubahatisha. Mimi ni mmoja wa pilot study, yani ni mtu ambaye mnaweza mkanitumia kama mtu wa mfano. Na gari zaidi ya 8 na zote ni gari za thamani, lakini natumia oil hii.
Mmesikia? Na gari zaidi ya 8.
Ndio.
Mmesikia na habari?
Hongera sana Billnass.
Kufanya service ya gari, ukijifunza hata wewe unaweza ukafanya. Ukipata oil bora kama ya Alphard ukaletewa hata nyumbani kwako, usikubali kuibiwa.
Hiyo oil ni bora sana. Kwa hiyo mimi na waasa wasanii wenzangu, tutakuwa na namna ya kuwafundisha watu jinsi ya kubadilisha oil kwenye magari yao. Kwa hiyo mtu yoyote anaweza kubadilisha oil, ni sio jambo ambalo linahitaji rocket science. Ni kitu rahisi, ukifundishwa unaelewa, unajua wapi kama ni kubadilisha filter, kitu gani ubadilishe, unaona kama ni ya kuweka mpya. Lakini ukiwa na oil bora kama hii, tutakuelekeza namna gani unaweza ukafanya hata nyumbani kwako ukabadilisha oil na ukaweza kwenda kwenye safari zako.
Billnass, umesema kwamba una magari 8.
Ndio.
Okay, hayo ni magari ambayo pia ni pamoja na ile ambayo ulimzawadia mke wako Nandy, ni pamoja na ile ambayo pia ulimzawadia mtoto wako hivi karibuni. Ni jumla au mengine hatujai kuyaona?
Ni jumla ya magari ambayo yani ukienda kufuatilia usajili wake unakuwa kwenye jina langu. Yaani magari ambayo anasoma William Nicholaus Lyimo.
Na huyu ndo msanii wa kwanza kusema magari yote anasoma jina lake. Maana kuna wengine gari linasoma jina la pale Temeke ugawaji, lingine linasema Buguruni ugawaji.
Ya ukienda utakuta ziko 8. Kwa hiyo hata hiyo ya mtoto ipo kwa sababu ile bado inasoma jina langu.
Ah, okay.
Ndio.
Roja, kwani uamini usi ukazaliwa hapa Dar es Salaam?
Hivi na hiyo story ya kusema kwamba unazima magari sio na nini?
Nani atakuazima gari Roja?
Haya, kama lazima magari.
Hemu akazime wao.
Wanasema kwamba huwa unazima magari, unaboa nayo, mwisho wa siku unarudisha hadi sio na nini.
Nani?
Kama gari gani ambayo wewe umewahi kuniona nayo alafu hujaniona nayo tena labda?
I think pia Defender ile ya mwanzo.
Na ndio mlikuwa mnasema sie yake sio kanunua nani, sio kanunua nani. Si hapo kaja nayo.
Defender ile ambayo ulimzawadia mke wako ya kwanza, sio ambayo pia tumeiona sasa hivi.
Ya kwanza. Ndio.
Ni labda watu wamehisi kwamba ndio hiyo Defender ulikuwa umeazima.
Sasa ukitazama Defender hii kwa mtu anaofahamu magari, hii ni ina more option than ile ya kwanza, full option. So hii ni gharama zaidi kuliko ile.
Na mmesikia?
Kwa hiyo kama naweza kununua hii, kwa nini azime ile? Kwa mtu ambaye anajua kuhusu magari akitazama tu hata kwa nje bila kuingia ndani, unaweza ukaona.
Jamani, kashakwambia ni majina yote yake faili. Roja. Basi tutakupa lift tuondoke wote ili ujue la very nice.
Na
Labda ndio unapotaka hivyo.
Na mimi nina swali kwa Mr. Alex ambaye ni na mkurugenzi wa upande wa Hafed. Mimi nitajuaje kama hii ndio product original? Kuna kitu gani ambao kwenye package kina specify? Labda naweza nikakutana na watu wanatengeneza hizi ambazo kama hivi ni fake. Vitu gani ambao specifically nikiona kwenye bidhaa nitajua hii direct oil kutoka hapa na ni genuine yenyewe?
Yes, kiuhalisia ukiangalia package za kwetu tumejitahidi sana kuweka package tofauti na watu wengine wote, kwa maana kwamba zile madumu si mapipa madumu yale ya lita 20, sisi tunatumia ndoo badala ya dumu. So ukiangalia package zetu utakuta ziko tofauti kabisa na package zingine.
Nenga, imekuwa ni rahisi kiasi gani wewe kumiliki, by the way sasa hivi tukuite tajiri. Imekuwa ni rahisi kiasi gani kumiliki mali kama hizi? Mtu anaweza kusema Nenga ameingia kwenye mziki katoboa. Ni mziki tu ambao pia tunamuona Billnass anafanya, ama kuna biashara? Tunajua unafanya biashara za simu. Ni biashara gani nyingine extra ambayo pia inakuingizia pesa mpaka imefikia pale unanunua vitu vya gharama kiasi hiki?
Analimisha pilipili Arusha.
mimi
Sema mama alima pilipili, baba alikuwa anatengeneza pikipiki fundi gereji.
yeah.
Sasa
Mimi origin yangu kwanza, mimi napenda biashara, nafanya biashara siku nyingi. Mimi nikiwa niko primary, huyu Doto anajua, nimeshamuuzia simu, nishachukua simu yake pia nikauza. Nilikuwa nachukua simu kwa Doto nauza.
mara mpaka tuligombana ilikuwa na ndefu 30 sio 40, kanifuata dukani ugomvi.
Ni kweli nilikamkaba huko kwenye duka.
Hivi hivi msanii ugomvi kama kweli Nenga kweli ngono kumbe Nenga bado ana hela.
Unaona? Unaona? Tushapambana, tushakabana kwenye biashara. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafanya biashara toka niko primary, nilikuwa nafanya biashara za mtaani. Na nilikuwa na deal na mabrother kina Doto, kina Mchafu na watu wengine. Nilikuwa natumwa, nikaja nikawa na mtaji wangu mwenyewe mdogo nanunua na nini. Kwa hiyo kwanza najua kuhusiana na biashara kabla hata ya kuingia kwenye muziki. Kwa sababu hata hela ya kulipa video yangu ya kwanza ilikuwa ni mtaji wangu mwenyewe wa biashara nyingine. Nilichukua nikawalipa wale kina Ntuli na Sadiki Amadi alikuwa anaitwa kipindi kile. Kama milioni, ilikuwa ni hela nyingi sana kwa wakati ule. Lakini nilikuwa nayo. Hiyo nazungumzia, yeah.
Anajua Roja hata sasa hivi milioni nyingi usiseme hivyo mdogo wangu, anajua.
Hiyo nazungumzia, yeah, nikiwa na miaka 19 na mimi nimetoka familia kimaskini sana.
Konoa nyani mara mbili. Ni kweli, kweli.
Kwa hiyo kuweza kuwa naweza kufanya mambo yangu kwa namna hiyo ni uoga pia wa maisha. Najishughulisha na vitu vingi sana. Sivunji sheria ya nchi, nafanya biashara halali, lakini nawashawishi ama nawasihi wanamuziki wenzangu. Muziki unalipa pia.
Mwambie una gereji.
Na mwisho wa mwezi na booking show na tuna garage pia.
Moshi ana gereji.
Ya, na kweli
Baba ndo alikuwa fundi gereji na kamzalisha kazidisha gereji kwa kubwa Moshi.
na ya tuna garage ambayo inatengeneza
Si Mchaga huyu. Pigeni makofi kwa Wachaga wana hela. Kwanza mtoto mdogo anatumia Land Rover hela nyingi.
Sawa. Ndoto yako ni gari gani? Ukiachana na hii ambayo umenunua sasa hivi.
Gari ambayo ilikuwa ya ndoto yangu ni Land Cruiser LC 300 ambayo nimeweza kufanikiwa kuwa nayo. Kwa hiyo sasa hivi natamani nyingi ambazo kwenye gari za luxury nadhani nyingi nazo, sababu Range ipo, Defender ipo, lakini labda model.
Waambie ndege tu, magari tushamaliza mdogo wangu. Wewe ah, ngoja kule Ulaya wakizidi kuzitoa utanunua. Kwa sababu
Lakini pia kuna gari moja inaitwa Nissan GTR, ni gari ya mashindano. Hiyo naipenda kwa sababu ni natamani kuwa na gari moja ya kukimbizana na yeah.
Huyu si Mchaga watu wa Masubaru. Sema wewe Mchaga unapenda mbio.